Mtumishi wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI, nipo katika idara ya mwitikio wa taifa kuhusiana na mpango jumuishi wa magonjwa ya UKIMWI, malaria pamoja na kifua kikuu. Huu ni mpango mzuri ambao serikali imeamua kuchukua katika maendelezo wa kufanya financing kunakoelekea, kwa sababu tunazingatia kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ya upungufu wa rasilimali. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tunategemea fedha kutoka kwa wahisani, wafadhili, na sote tumeona kilichotokea baada ya serikali ya watu wa Marekani kufanya adjustment katika baadhi ya misaada ambayo ilikuwa wanafanya katika hususan kwenye swala la magonjwa matatu. Kwa hiyo kama serikali itaamua kufanya integration au mpango jumuishi kwenye haya magonjwa, kutakuwa kuna namna moja au nyingine tutakuwa tunapunguza, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba kuna huduma zinatolewa tofauti tofauti kwa kila eneo. Ukienda kwenye HIV CTC inafanyika peke yake, ukija kwenye malaria inafanyika peke yake, lakini pia ukija kwenye TB inafanyika peke yake. Lakini pia pamoja nayo yote, hata tukienda kwenye community, zile huduma pamoja kama kwenye vituo zinatolewa separate, lakini pia wale wataalamu wanapokuwa wanaenda kufanya mafunzo kwenye community pia wanakuwa wanaenda kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo kama tutakuwa tunafanya integration, means kwamba tutakuwa na sehemu moja ambayo inatolea huduma zote. Kwa hiyo tunaweza tukaamua kama ni CTC au OPD ikatoa huduma zote bila kutegemea kwamba kwa kuna sehemu ya CTC, kwa kuna sehemu ya RCH au PMTCT. Hiyo huduma zikawa zinatolewa kwenye sehemu moja. Lakini pia wataalamu wetu wanapokuwa wanaenda sasa kwenye vituo, kwenye jamii, tunapoenda kwenye jamii kule, kwenye jamii tayari kuna mifumo ambayo ipo, tunatambua kama kuna RHMT, lakini tunatambua kama kuna CHMT. Lakini pamoja na hayo yote kwenye community kuna wale wataalamu ambao wako kule wa serikali. Kwa hiyo tukiingia kwenye mpango jumuishi, tunatakiwa pia tuone namna gani ya kutumia watumishi waliopo kule kwenye jamii. Tuna wataalamu tayari wapo kule wa maendeleo ya jamii, tuna wataalamu tayari wa ustawi wa jamii, lakini kuna maafisa ugani. Lakini saa hizi kwa upekee serikali imeamua kuongezea hawa watu wa huduma wa kujitolea kwenye ngazi ya jamii. Wengine wanakuwa majina tofauti tofauti, wengine wanaita kama community based, lakini kuna wengine wanaita community sales worker. Hawa watu wanapokuwa kule kwenye community wakiweza kuungana na wale walioko kule kwenye ile mifumo ambayo tunayo kule kwenye jamii. Mfano kuna zile kamati za ukimwi, kuna kamati za ukimwi zilizoko katika kila nyanja. Tuna kamati ya ukimwi kuanzia ngazi ya mkoa, tuna kamati ya ukimwi kwenye ngazi ya halmashauri, kata mpaka kijiji. Kama tutaweza kufanya integration, means kwamba hizi kamati, kwa mfano kama kamati ya ukimwi, baada ya kuhudumia ukimwi peke yake, itakuwa ni kamati ambayo inashughulika na magonjwa yote. Itakuwa ni kamati ambayo inashughulika na malaria, inashughulika na TB, lakini pia inashughulika na ukimwi. Kwa hiyo capacity ambayo inatumika kuwajengea wale wataalamu kwenye eneo la ukimwi peke yake itakuwa inatumika pia kuweza kuwajengea na kwenye eneo la magonjwa mengine matatu. Lakini pia watakapokuwa wanaenda kwenye community, kwa sababu watakuwa hawaendi na ugonjwa mmoja, wanaenda magonjwa matatu, itakuwa ni rahisi kufanya kikao kimoja cha kufanya uhamasishaji kwenye jamii badala ya kuhamasisha masuala ya HIV peke yake na kwenda kufanya upimaji wa HIV peke yake, au gari ambalo linaenda kupima masuala ya TB peke yake au VVMMC peke yake, litakuwa sasa linafanya magonjwa yote. Tunaenda kufanya outreach ambayo mtu mmoja anaweza akazungumzia magonjwa yote matatu, lakini kutakuwa kuna huduma ya mkoba ambayo yule mwananchi pamoja na mambo mengine yote kwamba atakaa sehemu moja na ataweza kuhudumiwa katika magonjwa yote matatu. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutapunguza muda, lakini pia tutaongeza uelewa kwa wale watu wa huduma kwenye ngazi ya jamii, lakini pia na wananchi wenyewe kwa ujumla. Pamoja na kwamba kuwapotezea muda kwa kuwa na outreach tofauti tofauti za magonjwa tofauti, tutakuwa tuna eneo moja. Kwa hiyo tukiweza kufanya hicho kitu tutapunguza gharama, lakini pia tutaweza kutoa huduma kwa upana na magonjwa yote matatu yataweza kutolewa katika eneo moja na kwa muda mfupi. Kwa hiyo tukiweza kuunganisha magonjwa pia hata coverage ya magonjwa naamini itakuwa ni kubwa kuliko.